Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo ambao ni Jumatatu tarehe 10. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 8 kuweza kufika katika eneo kama hili. Kitu gani ambacho kwamba kimenifanya mimi nifike hapa? Ni kwamba nilivyokutana na almarhum Sheikh Ismail bin Muhammad kabla ya wiki 2 kufariki, nilikutana na yeye pale City Mall. Ilikuwa kuna shughuli ya ndugu yetu Babdeo kwa ajili ya kupewa tuzo iliyotoka Marekani kwa ajili ya channel yake. Nilikutana na yeye na nikakaa pamoja na yeye bega kwa bega, na tukawa tumekaa tunakula pamoja mimi na Sheikh Ismail bin Muhammad. Baada ya hapo tukawa tunazungumza mimi na yeye, akaniomba sana Sheikh Ismail, akaniomba sana kwamba nifike hapa hii sehemu ambayo leo mimi nimekuja leo siku ya Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 8. Hii sehemu ambayo mimi nimekuja hapa nimesimama, aliniomba sana almarhum Sheikh Ismail bin Muhammad. Hajawahi kuniomba katika maisha yake yote toka mimi nijuane na yeye, na tumekuwa na ilaka kubwa baina mimi na yeye, hajawahi kuniomba kama namna alivyoniomba hiyo siku. Aliniomba sana nifike sehemu hii, na akanambia tafuta muda, akanambia tuwasiliane, nitakuja mimi haswa, nitakuchukua, utaniambia sehemu ambapo kwamba uko hapa Dar es Salaam, nije nikuchukue ili tuende Kigamboni shambani kwangu kule. Na katika mambo mengi aliyonielezea, alinihadithia ya kwamba katika eneo hili, akaniambia kwamba kule Kigamboni kuna shamba yangu kubwa ambao hapo nataka kujenga markaz hapo kubwa, nataka kujenga msikiti hapo ndani yake. Akaniomba na mimi nije hapa na mimi kupata baraka ya mabwana waliofika hapa, kwa sababu eneo kama hili mnaloliona hii hapa ambao kwamba iko mbele yangu ni jiwe la msingi ambao kwamba liliwekwa miaka miwili iliyopita mfungo 8. Aliyeweka jiwe la msingi ni Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, ambaye ni mwanachuoni mkubwa sana anayefahamika katika ulimwengu mzima. Alifika eneo kama hili kuja kuweka jiwe hili la msingi ambao kwamba mnaloliona hapa mbele yenu. Na eneo hili hapa likapewa jina, kama namna nilivyopata historia hapa, ikapewa jina la Anisa. Tuko maeneo ya Kisarawe, Kisarawe tu, Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Eneo hili kumepita mabwana wakubwa sana, kina Habib Umar bin Hafidh hapa sehemu hii wamekuja, almarhum Said Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah Al-Bidh alikuja sehemu kama hii, Al-Habib Said Hussein bin Said Ahmad Badawi Jamalul Layl wamefika sehemu hii, Al-Habib Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba. Eneo kama hili kumepita mabwana wakubwa, naye Sheikh Ismail akanipendelea mimi nije sehemu kama hii tuje tuzuru pamoja, ili na mimi nipate baraka ya mabwana kama hawa waliopita katika sehemu kama hii. Lakini kwa kuwa binadamu ukipanga na Mwenyezi Mungu huwa anapanga, alitamani, aliniomba, furaha yake ilikuwa tuje pamoja hapa, lakini Mwenyezi Mungu hupanga anachokitaka, ikawa hatukujaliwa kufika hapa mimi na yeye. Lakini na mimi nikasema maadamu ilikuwa furaha yake na alinihimiza na kuniomba nifike hapa, basi nami siku ya leo Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 8 nikaamua kufuatana na mjukuu wake Al-Akh Umar. Tumekuja pamoja hapa Kisarawe tu, eneo hili la Anisa Kigamboni. Tumekuja hapa kuja kufanya ziara katika eneo kama hili. Na waomba familia ya almarhum Sheikh Ismail bin Muhammad, insha Allah, nasaha yangu kwa kuwa mzee eneo kama hili mahaba yake makubwa na kualika mashekhe kutoka sehemu mbalimbali kuja katika eneo kama hili, hamu yake kubwa ilikuwa ni kujenga msikiti, hamu yake kubwa ilikuwa ni kujenga markaz. Insha Allah, ili kupata mafanikio, kupata radhi ya wazee, kupata furaha ya wazee, kuwaridhisha wazee huko walipo, basi ni kutekeleza wasia kama huu na ni kutekeleza yale majukumu ambayo kwamba wamewachia. Mimi binafsi ndugu yenu Muhammad Alhadi Alhatimy kutoka nchi ya Kenya, nawapa pole Kutoka katika moyo wangu nawapa pole familia ya almarhum Sheikh Ismail bin Muhammad, na lengine ni kuambia insha Allah mtakapokuweza kufanikisha jambo kama hili, mkajenga msikiti na kujenga markaz, kwa kuwa ndio ilikuwa ndoto yake aitimize, lakini Mwenyezi Mungu hakumjalia kuweza kuyakamilisha mambo kama haya, lakini tutaraji Mwenyezi Mungu amemjalia kizazi chema, ambao kizazi kama hiki watakuja kuyafanya yale mambo ambayo kwamba walioyaacha mzee wao insha Allah. Mwenyezi Mungu awabarikie katika jambo kama hili na awafikie, awape imani, awape nguvu ya kuweza kutimiza jambo kama hili la mzee. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.